Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako.
Acha inyeshe tuone panapovuja. Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Kisa cha mwanamke mwenye roho mbaya aliyejifanya ana roho nzuri. Hiki ni kisa cha mwanamke mwenye roho mbaya aliyejifanya na roho nzuri. Mwanamke huyo alikerwa sana na kichaa mmoja ambaye kila siku kichaa huyo alipita barabarani akisema maneno haya kwamba ukitenda wema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Watoto wa mji huo wote walimjua na wakamutania na hatimaye kumupa jina kwamba huyu anaitwa ukitenda mema au mabaya, yote ni kwa ajili yako mwenyewe. Lakini mwanamke yule mwenye roho mbaya, kila alipomusikia kichaa yule, moyo wake ulimchoma. Alisikia hasira, kakusudia moyoni mwake kumwangamiza kichaa yule. Akasema inatakiwa nimuue kichaa huyu kwa sababu maneno yake yanauchoma moyo wangu. Mwanamke huyo siku ya siku akamuona kichaa huyo akiimba wimbo huo kwa nguvu kwamba ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Mwanamke huyo akamuita kwa bashasha na kuonyesha ni kwa ukarimu, akamwambia,
Wewe ukitenda mema au mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Njoo uchukue mandazi, njoo unywe na chai hapa.
na mwanamke huyo kwenye mandazi hayo aliweka sumu ili kichaa huyo akiala apoteze uhai, ili mwanamke huyo asikie raha kwa kuwa amemwondoa naye mkela. Na kichaa huyo akaenda akachukua mandazi hayo yakiwa kwenye mfuko. Alipoambiwa kula, alitikia kwamba nitakula mbele ya safari. Ndipo kichaa huyo akaondoka mbele ya mwanamke huyo, huku akiimba kwamba ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Na cha ajabu, akiwa njiani alikutana na watoto wa mwanamke yule, Huku akiendelea na wimbo wake ule ule kwamba ukitenda mema au mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Watoto wa mwanamke yule wakapiga kelele,
Wewe ukitenda mema ni kwa ajili yako, tenda mabaya ni kwa ajili yako. Wewe ukitenda mema ni kwa ajili yako, tenda mabaya ni kwa ajili yako.
Naye akaitikia akasema, watoto wazuri, njoni niwape zawadi. Akachukua maandazi yale akawapa watoto wa mwanamke yule, wakayala. Walipofika tu nyumbani wakalalamika matumbo, na mama yao aliwauliza, kwani mumekula nini? Wakamwambia, tumekula mandazi tumepewa, na ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, ama ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Mama yao akaanguka chini pu, akazimia. Nalipoamka akakuta watoto wote wameshafariki. Alipojiwa kwani imekuwaje, alilopoka yota kati watiani, akaozea jela.
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Fahamu hili, tambua haya, na ukitenda ni kwa ajili.
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Mfano wa mwanamke huyu ni kama serikali ya awamu hii ya sita. Ukiwaonyesha ubaya wa watu wao, wanakuona ni adui na kukutafutia kila aina ya jina baya ili watafute uhalali wa kukuumiza. Hapo subiri kesi ya uchochezi ama kesi ya kusambaza taarifa za uongo, eti huko ni kuitomasa tomasa serikali. Ama mhubiri hautaki kuonya makosa ya wanasiasa, kusema makosa ya baadhi ya watendaji walio ndani ya utawala huu kulipelekea Said Hussein Mansolo kunita ni mkaidi ama napambana na mamlaka, akatekeleza mauaji ya mwanangu wa pekee kwa uratibu wake na usimamizi wake, na baadaye akajitapa mbele yangu kwamba bila kufanya hivyo ningeonekana kuwa sitoshi kwenye nafasi hii. Na aliposema hayo, mimi nimelalamika mwe ili kuwaonyesha uovu wa mtu wao. Wamemkumbatia na baadaye wamemupa na zawadi ya ubalozi. Mbunge wa Mbeya ambaye pia ni spika wa bunge la Tanzania, Tulia Ackson Mwansasu, ambaye anajisema kuwa ni mwakilishi wa wananchi wa Mbeya, hajasema chochote, hajafanya chochote, hajachukua hatua yoyote ya wazi kuonyesha ni mwakilishi wa uhai wa wanambeya. Zaidi ya hayo, mimi niliyeuliwa mwanangu nikafunguliwa na mikesi lukuki mahakamani, safari za kwenda polisi, kuitwa hovyo na rasio Andrew Kantimbo zikawa ni mapambo yangu. Kila wakati ni kusikia tunaenda polisi. Mwanangu Sifa aliposaidia kulalamika kwa njia ya wimbo kwamba Mbarikiwa amelalamika, mmempa na kesi. Mwanangu alikamatwa akawekwa lumande Kwenye chumba cha peke yake, sehemu yenye baridi kali, siku 6, dhamana ikakataliwa na kumwona ikawa ni tabu. Haikutosha, akachukuliwa na mwanangu Ezekia ambaye alikuwa ni producer wa wimbo wa sifa, naye kawekwa lumande siku 5. Na kumbe siku zote hizo 5 hali chakula mwanangu, akijiuliza kwani mimi nimekosa nini mpaka nikawekwa humu. Na kwa bahati mbaya sisi tukamuona siku ya 4 akiwa amedhoofika mtoto. Waliosimamia mazoezi yote haya yaliyopelekea madhila juu ya maisha yangu wanaonekana ni wajanja, wanakula bata mjini wakiwa na wake zao na watoto wao. Mungu we unayesema apandacho mtu anatakiwa kukivuna, yatimize maneno haya ili julikane ukitenda mema au mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Yatimize haya Mungu.
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Ukitenda mema, ukitenda mabaya, ukitenda mabaya, ukitenda mema ni kwa ajili yako, na ukitenda mabaya
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
acha inyeshe ili tuone panapovuja.
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Kila upandacho utavuna, wewe na vizazi vyako.
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Saa inakuja ambapo
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
watoto ambao baba zao walinufaika na dhuluma hii watajutia, watalani,
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
watajua ukitenda mema ni kwa ajili yako, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako, wewe na kizazi chako, wewe na watoto wako, wewe na wazazi wako, wewe na familia yako, na wote walionufaika na kicheo chako hicho au kikazi chako ulichokitumia kuumiza watu.
Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe, na ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe.
Najua atakuja kujuta wakati fulani, kwa nini tulikuwa na ndugu, ama kwa nini tulipata manufaa na faida kwa ndugu aliyetumia nafasi yake kuumiza watu. Acha inyeshe tuone panapovuja.